Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah jalie mimi na wewe tuwe miongoni mwao, vile vile maamkizi ya Waislamu duniani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tukiendelea na vipindi vyenu ambavyo mnavipenda, vipindi vya waliorudi, wazee wetu ambao waliishi hapa Omani tena wakahamia Afrika, lakini pia wakarudi tena katika nchi yao Omani, imani amani. Leo tupo na mgeni mzuri kabisa ambaye tulipata faida kubwa kupitia yeye vipindi viwili mfululizo, si mwingine bali ni kipenzi chetu, mwalimu wetu, shekhe wetu, Shekhe Masoud Ibn Rashid bin MASOUD AL-GHAITHI. Assalamu alaikum Shekhe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umependeza leo Shekhe.
Barakallahu fik, ahsant.
Naona watazamaji watakuwa nawe kijana kuliko mimi. Labda tukupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Mimi naambia ndugu zangu wote wanaoniona, wanaonitazama, wanaonisikiliza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naitikia maamkizi yako. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni.
Karibu tena Sheikh.
Ahsant, shukran, marhaban bikum.
Leo mpendwa mtazamaji angependa kumjua vizuri zaidi au kindani zaidi ami yetu mpendwa Masoud ibn Rashid Al-Ghaithi. Historia yako ami MASOUD AL-GHAITHI, toka hapo ulipoanza taaluma za chini kabisa, mlianzia wapi na ni shule gani ambazo mlizokuwa mmeanzia kisomo chenu?
Mimi kama nilivyosema kabla kuwa mimi nimezaliwa Zanzibar, Zanzibar, Unguja, katika mwaka 1934.
Naam. Ndio. Naam. Mashallah taala. Naam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah kuhifadhi.
Wakati huo nilikuwa chini ya mzee wangu kama desturi inavyojulikana, babangu na mamangu.
Naam, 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 naam.
Lakini kwa upesi upesi, zamani alikuwa mjukuu anachukuliwa anapelekwa kwa babu yake na bibi yake.
Babu yake. Naam, naam, naam.
Ikawa mimi kwa bahati yangu nzuri, babu yangu Sheikh Said bin Rashid bin Slim ndo walionichukua mimi na mkewe alikuwa Binti Nasr bin Said Al-Ghaithia vile vile.
Ndio. Al-Ghaithi. Mashallah. Aha. Mashallah taala, mashallah.
Ikawa mimi umri wangu miaka 3 au 4, na mimi alhamdulillah naikumbuka tarehe hiyo, niko kwao na umri huo mdogo huo, bali nakumbuka kabla hawajanichukua mimi niko kwa babangu na mamangu,
Naam. Mashallah taala. Mashallah taala. Mashallah.
ambayo ni mji mdogo huo, chini ya miaka 3, lakini subhanallah, kwa zile tarehe nilivyozifuata wamenichukua ni tarehe umri wangu miaka 3 au 4, lakini nazikumbuka time kabla sijaondoka kwa babangu na mamangu kwenda kwa hao babu yangu na bibi yangu.
Allahu akbar. Mashaallah.
Alhamdulillah.
Ulikuwa ni sehemu gani?
Sisi wazee wetu wametoka Omani wakaenda huko Unguja, mara kama tulivyozungumza zama za nyuma kabisa hivi, pamoja na hamla ya Said bin Sultan kwenda kuifungua Unguja, ikawa wao ndio maskari zake wale watu waliokuwa wanatahamal zile shida.
Ndio, ndio. Ya Msafra. Ndio, ndio, ndio. Allah, kupambana na maadui. Naam.
Naam, alikuwa babu yetu wa zamani aliondoka hapa kwetu Ibra, kijiji Sifala Al-Mu'tarid, Sheikh Slim bin Salum, ambao mwanawe ndo babu wa babangu kazaliwa Unguja, Rashid bin Slim.
Al-Mu'tarid, naam. Ndio, ndio. Rashid bin Slim. Ndio, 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 ndio.
Naam,
Sasa pale Unguja mlikuwa eneo gani?
pale Unguja wao ndo tena Rashid bin Slim akastakiri upande wa Mwera huko wilaya ya Koani, akaasisi kijiji kimaarufu kinaitwa Kiongoni.
Fuoni. Aha. Ndio. Aha.
Kiongoni ni neno la Kiswahili hili, Kiangoni kiana hara, kiango hara, hara biswahilia ni mtaa, Kiongoni yani hara kimtaa, kimtaa.
Kiango. Aha. Naam, naam, naam. Mtaa. Kimtaa au mashallah taala. Naam.
Mpaka leo mtaa huo upo na vizazi vyake vya huyo bwana Rashid bin Slim mpaka leo upo.
Mashallah.
Pana msikiti aloujenga yeye, ikiwa sisi tuna ukarabati, lakini yeye ndio aliweka msingi na majumba yale yale na shamba lile lile, mpaka leo walipokula wanakula fadhila ya Rashid bin Slim.
Allahu akbar. Karabati. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Alhamdulillah.
Ami Masoud, unapozungumzia madrasa za Qur'ani, wewe madrasa yako ulisoma ilikuwa ya sampuli gani?
Mimi madrasa ya Qur'ani na umri wangu kiasi miaka 6 nimesoma katika chuo cha nyumba kubwa mjini,
Mashallah taala.
Bwana Suud bin Ali Al-Riyami maarufu kwa Bwana Udi,
Bwana Udi.
kaweka chuo cha mwanawe Mungu amrehemu, yeye na babake Salim bin Mas'ud.
Amin.
Salim bin Mas'ud kafia hapa Riyami, Sheikh Salim Mungu amrehemu.
Naam, naam, naam. Allah rahma.
Sasa huyo mwalimu alitoka huku Maskati, Ali bin Said Al-Riyami katoka Jabal, kaletwa special kwenda kumsomesha Sheikh Salum.
Mashallah. Mashallah taala, mashallah.
Nyumba ya Bwana Udi kubwa, chini kuna seble. Akaambiwa hii chuo somesha wanangu na watoto wa jirani wote wapate hapa.
Allahu akbar.
Sasa sisi ndio watoto wa jirani, kwa sababu babu yangu alipopata ukadhi 41 alinitoa skuli za serikali za Kiingereza, akanitoa kule.
Naam.
Alipoleta mjini kule hakuleta skuli za serikali tena, akanipeleka chuoni.
Ndio, ndio, ndio. Aha.
Siku ya mwanzo alipofika Ungujini, na mimi nilikumbuka, bal kavaa bushti lake na kilemba, anakwenda korti mara ya mwanzo. Kanchukua mimi, kankamata mkono na nipeleka mimi chuoni kwanza kabla hajaenda korti.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Akenda mpaka karibu ya chuo, nyumba ya Sheikh Masoud bin Ali Riyami maarufu Bwana Udi.
Aha. Bwana Udi.
Akakuta chuo hakijafunguliwa saa 2 asubuhi, saa 8.
Naam, naam.
Akamkuta bwana mmoja wa Kiriami anaitwa Bwana Ahmed bin Suleiman Riyami. Bwana jamaa yake Bwana Udi na kaoa mwanawe.
Ndio.
Akamwambia Sheikh Said, unakwenda wapi?
Aha.
Akamwambia nampeleka mtoto wangu chuoni.
Aha.
Akamwambia chuo hakijafunguliwa, nachie mimi mtoto wako, wewe nenda zako korti.
Naam, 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 naam.
Wewe nenda zako korti. Akanachia mimi.
Ndio.
Alipofungua chuo Sheikh Said bin yule mwalimu Said bin Ali bin Said Riyami anatoka Jabal, akaambiwa Sheikh Said bin Rashid kamleta mjukuu wake huu msomeshe wewe.
Mashallah taala, mashallah taala.
Akaniweka pale na wengineo tena.
Taban bilidafa ila tunazungumzia ziada ya kwamba mlikuwa mnafundishwa Qur'ani, labda kulikuwa kuna ihtimamu fulani katika upande wa lugha ya Kiarabu.
Lugha yule Mwarabu alikuwa hajui Kiswahili, alisomesha sisi kwa Kiarabu, tunaokota tena maneno ya Kiarabu na tangu hapo nyumbani alhamdulillah wazee walikuwa wanajua kusema Kiarabu na wana ilmu.
Ndio. Aha. Kiarabu. Aha. Nyie kama ni watoto mlikuwa vile mnazungumzishwa kwa lugha ya Kiarabu au Kiswahili?
Kusema la kweli hatuzungumzishi Kiarabu la baba wala mama, lakini ilivyokuwa zile buyuti zetu ni buyuti ilmu, unapata kalima min hina wa kalima min hina.
Aha. Mashallah taala. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hivyo ilikuwa kidogo Kiarabu hadhira mna naam.
Alhamdulillah. Hadhir. Naam, naam.
Qur'ani ilikuwa mnafikia hadi kiwango gani katika masomo ya Qur'ani?
Masomo unaanza tangu unaanza huku juzu au amma, ndio desturi ya kuanza kule, unaanza sura ndogo ndogo mpaka unaishia alif lam mim,
Ndio. Lakini kabla hapo kulikuwa kuna qaida Baghdadia. Alif ba ta tha.
alif ba ta, alif b t nina,
Ndio, ndio, ndio. Ban bin bun tan tin tun.
naam, alif laysa li, alif laysa li, b tahtaha nukta, تا نقطتين، ثلاثة نقاط.
Naam, naam, naam. Naam, naam. Naam. Allahu akbar. Hiyo ilikuwa ipo pia eh?
Ilikuwapo hiyo
Mashaallah taala, mashaallah taala.
kwa Kiarabu ikisomeshwa hiyo.
Mashaallah. Sasa kwa sababu ya kutumia wakati wetu wa leo vizuri zaidi, tungependa kujua zaidi kuhusu Ami Masoud yeye mwenyewe. Taaluma zako ziliendelea hadi wapi Ami Masoud?
Niliposhaanza kutoka chuoni kumaliza msahafu alhamdulillah, tena Sheikh Saidi mwenyewe Mungu amrehemu akawa ananisomesha yeye na wako walimu jirani pale, Sheikh Nasr Muhammad Subhi anasomesha wajukuu zake, katika hao Dr.
Naam. Allah. Naam.
Masoud Al-Abadi, daktari uhai mpaka leo hapa anafanya kazi, kasomea Cairo sasa na mie Yuko Mabela Na mustashfa yake maarufu, ana mustashfa Msanaa mpaka leo anakwenda hospitali yake.
Mashaallah taala. Allahu akbar, mashaallah. Tamtafuta huyo. Mashallah taala. Allahu akbar. Mashallah taala. Mashallah, mashallah.
Mwalimu nani? Mjomba wake, mjomba babake Sheikh Nasr Muhammad Subhi.
Mashallah taala.
Ikawa yule anasomesha somesha na babu yangu anasomesha mpaka katika sana 49 ikaja kufunguliwa Mahad Islami
Aha.
serikali ya Said Khalifa bin Harub bin Suweni Al Said, akaletwa mwalimu kutoka Misri kuja kuasis Al-Mahad Al-Islami.
Albusa. Naam. Kabla hiyo Misri, naona umeshika fimbo hapa.
Fi
Hii fimbo kama ya kipekee hii fimbo ya Masoud. Ya mti gani fimbo?
hii si fimbo, hii fimbo ya asli hii kwa Kiswahili inaitwa mkwaju.
Allahu akbar.
Huu mti wake mkwaju, tulikuwa nao mkwaju hapa, kishina shina lake watoto wakafanya fimbo, na mkwaju ule mwingine ule unaonekana pale, ndo
Ya mti wa mkwaju. Allahu akbar. Allah. Kwa hivyo ndio maana Waswahili wakasema nitakutia mkwaju.
hii mti wa mkwaju unafaa sana kwa Khanzirani.
Kwa Khainzarani. Sasa Sheikh Masoud, tuzungumzia vile vile taaluma amesema mkaleta mwalimu kutoka Al-Azhar.
Akaletwa mwalimu kuasisi Mahad Islami, tukafanywa mtihani wa kubul, tukakubaliwa, tukaasisiwa kusoma kwake.
Mashallah taala. Aha. Mashallah taala.
Mwalimu yule akatuasisi kweli kweli, na tukipenda lugha yake na tukipenda heba yake na tukampenda yeye, ikatupa raghba kubwa
Allahu akbar. Allah. Elimu ya sheria.
kusoma lugha na sheria.
Allahu akbar.
Yeye Azhari.
Mashallah taala.
Alipokushaondoka yeye baada ya miaka mitatu, akaja akakamata Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi.
Allahu akbar.
Tukasoma kwake, akatu vile vile lugha al-Arabia wal ulum ad-diniya
Naam.
kwa muda fulani.
Naam.
Akaja akakamata Umar Abdullah
Kabla hapo kidogo Ami Masoud, Sheikh Abdullah Al-Farisi bila shaka alikuwa yeye amebobea katika lugha mbili, lugha ya Kiswahili na Kiarabu vile vile, ndio maana akawa ni mtafsiri wa kwanza wa lugha wa Kiarabu.
na mtu yeye msemaji, na
Kwa hivyo ilikuwa faida katika pande zote nafikiri mlizipata.
pande zote mbili, na yeye alikuwa anasema hadithi dinia fi idhaa Zanzibar, na sauti yake maarufu
Naam. Mashaallah taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio. Hiyo baada yake kaja Sheikh nani?
Umar Abdullah. Na kuna mwalimu mmoja kutoka Maskati vile vile akaja akaainiwa pale, anaitwa Sheikh Said bin Muhammad Kindi, katusomesha yeye vile vile ulum al-faraidh wa ulum al-lugha al-arabia wa ulum al-fiqh al-ibadhi.
Allahu akbar. Mashaallah. Hadi hapo kiwango cha lugha ya Kiarabu ilikuwa kipi kwako wewe mwenyewe?
Wallahi ile tunatabiri kuwa ni kama marhala al-i'dadia, taasisia, kwa sababu mimi nilipomaliza pale
Taasis au unaweza sema misingi ya lugha. Naam.
na kumaliza ile safu kamili ya maad kwenda Misri, nikaanza kusoma mimi thanawia, ile naatabiri marhala i'dadia.
Ndio. Allahu akbar.
Naam, alhamdulillah.
Baada ya hapo?
Wabaadaye baadaye mwaka 1956 tukafunga azma kuenda Masri kumaliza masomo kule, mimi na wenzangu jumla, ambao kila mmoja alikuwa na lengo lake fulani.
Aha. Sasa hawa mlichaguliwa kiangalifu na maana waliopasi vizuri ambao watasafiri kwenda Al-Azhar?
Sisi alhamdulillah tumepasi si vibaya, na tumeshamaliza marhala fulani.
Ndio.
Kuna wengine walimaliza marhala ya thanawiya yote kwa skuli za serikali, ambao wanakwenda kule wanasoma jamaa.
Ndio, ndio, ndio.
Mimi nilikuwa nimalize thanawia kwanza kule, alafu niingie jamaa.
Naam. Mashallah taala.
Naam.
Sasa ukapelekwa Al-Azhar Sharif.
Al-Azhar walikuwa wakifanya mtihani wa kubul wanaita, mimi nikapata thanawi, wenzangu wengine wakapata safu rabi ibtidai, wengine sadis, wengine awal ibtidai.
Ndio, ndio, ndio. Mashallah taala.
Lakini mimi alhamdulillah ulimu wangu ulikuwa mwepesi na nikapata thanawi, ikawa ni marhala kubwa ya Al-Azhar.
Mzuri. Naam, naam. Mashallah taala.
Al-Azhar alikuwa hakusoma thanawi, akasoma jamaa tu, hakusoma Al-Azhar.
Mashallah taala.
Taasisi asasi ya Ya Al-Azhar iko thanawia.
Mashaallah. Kwa hivyo ukaingia na misingi mizuri kutoka hapo awali.
Misingi mizungu ya naam.
Tutakwenda katika mapumziko mafupi, tutarudi inshallah Masoud.
Naam.
Mpendwa mtazamaji, kama bado Sheikh Masoud Al-Ghaithi ataendelea kumimina yake ya kumalizia inshallah taala. Kaa na channel yako inayokupenda na ukaipenda.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira.
Wapendwa watazamaji, tupo tena katika sehemu yetu ya pili ambayo nafikiri labda bado unaendelea kumsikia ami yetu akimimina yale ambayo Allah mtukufu amemkadiria kuyamimina mbele yako. Asalamu alaykum Sheikh Masoud.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fikum, tunawiri.
Allah ibarik fik, Allah yanawir alaik.
Amin wa amin wa iyyakum fi dunya wal akhirah.
Ahlan wasahlan.
Bila shaka safari yako ya Misri pia bado mtazamaji ana hamu ya kusikia mengi kuhusu hiyo.
Ndiyo, safari ya Misri ilikuwa mughamara, ni si nyepesi vile vile, kwa sababu sie tumeondoka Unguja sanata 56, 1956, miaka 59 kuelekea Misri, na hatukuwa watu kidogo.
Subhanallah ta'ala. Mwaka 56. Ndio. Subhanallah.
Na siku zile Mngereza na Masri zama za Jamal Abdel Nasser alikuwa hapendelezei watoto waende kule, kwa sababu Abdel Nasser alikuwa hawapendi Waingereza na watu wanaistimari.
Aha.
Ikuwa sisi hatukupata scholarship za Unguja kwenda kusoma kule. Ile serikali ya Unguja ilikuwa ina mustamara Ingilizia, mustamara Ingilizia.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo tulijaribu tu sisi kwenda, na tulipata watu wakatusaidia kutushajiisha.
Aha.
Mmoja katika hao hatuwezi kumsahau sote, Sheikh Ali Muhsin Barwani, Mungu amrehemu.
Nani? Masha Allah Taala. Aha.
Yeye alipojua kuwa sisi tunayo raghba ya kwenda kusoma, tunataka kwenda kusoma Al-Azhar, tunataka kwenda kusoma udaktari, kwenda kusoma injinia, tulikuwa majumua kabira, si 10 wala si 15 wala si 20, na sote hatukupata scholarship.
Ndio. Ndio. Aha. Masha Allah Taala.
Yeye Sheikh Ali, Mungu amrehemu, ampe hasanat janna inshallah, akasema mimi katika safari zangu nilipita Misri na nikaweka maboya yenu, nimezungumza nao kwa kuna watoto wanataka kuja kusoma huko.
Amin. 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 Naam. Ndio. Swali dogo tu hapa mimi yani Masoud, huyu Ali bin Muhsin al-Barwani ndio huyu mfasiri Qur'an?
Naam, ndio huyo fasiri Qurani.
Allahu akbar.
Kwanza alikuwa zaim siasi, huwa abu kan min ulama Zanzibar,
Ndio. Allahu akbar. Ndio. Kwa hivyo?
Muhsin bin Ali, Muhsin bin Ali ndio yeye aliyofasiri Qurani ya Kiswahili, na yeye alikuwa zaim siasi, huwa muallif hizb watani alladhi kana yutalib بخروج الإنجليز من زنجبار.
Naam. Ndio. Naam. Aha. Zanzibar. Naam. Ndio.
وكان حزب العربي يعني كان يعتقد، والمهم نترك هذا الجانب.
Naam.
Ikawa sisi tukapata support yake yeye, tukasema tutajaribu, tukapata misaada ya kuwa ziko ndege zinaondoka kutoka Unguja kuelekea Baghdad,
Ndio. Ndio.
lakini siku zile hapana ndege direct. Siku zile East Africa Airways inakwenda Baghdadi kwa njia ya Kimasri, hapana direct mpaka.
Aha. Kwa hiyo mnatoka kwa nini?
Kwa nini nakwenda Baghdadi? Kuna madhhab za Shia wanayo fatra muayana wanakwenda kuzuru Karbala na Najaf.
Aha. Karbala. Najaf.
Sasa wako Shia wa pale wamekodi zile ndege. Sasa ziko nafasi zimepatikana, yule agent kasema mimi naweza kuwapa watoto hawa fursa nikawapachika katika ndege hizi, nitawapa discount ya ticket.
Mashallah taala. Aha.
Ha, kwa yeye ndo atachukua sisi sote adadi yetu sote, na Sheikh Ali Muhsin ndo Alikuwa yeye anasimamia mambo haya.
Mashallah. Naam.
Ilikuwa si tuondoke tuseme leo mwezi 5, tutaondoka mwezi 10 sote pamoja.
Ndio.
Tukaishiana hapo. Siku ya pili yule mtu agent akamwendea Sheikh Ali Muhsin akasema kabla ya mwezi 10 iko nafasi ya mtoto mmoja aondoke katika hawa watoto.
Naam. Naam.
Imetokea nafasi katika wale watu wanakwenda ziara ya Baghdad.
Hapo watoto mko wangapi?
Sisi tuko watu 12 ya mtu mmoja.
12, iko nafasi ya mtu mmoja.
Sheikh Ali Muhsin akasema hapana, tuweze kufaa kutangulia isipokuwa Masudi huyo, tomie
Mashaallah.
Masudi Al-Ghaithi.
Dhalika taqdiru al-aziz al-alim.
Yani safari itakuwa mwezi, badala ya mwezi 10 itakuwa mwezi 7, tarehe 7.
Naam. Allah, hili linatosha Ami Mas'ud, kila mara ukilikumbuka unamsujudia Allah shukrani wallahi.
Naam.
Naam.
Ikawa nifazwe safari mimi ya kwenda peke yangu.
Naam.
Nikamwambia mimi tayari leo mimi ndio nishajifunga funga.
Mashaallah.
Ikawa tarehe ile badala ya kwenda na wenzangu nakwenda peke yangu.
Allahu akbar. Naam. Subhanallah.
Wenzangu wote wanakwenda wapi huku Karbala, lakini kwanza ndege imeruka kutoka Unguja Zanzibar, imeteremka Mombasa.
Naam. Ndio.
Ndege zamani zile East Africa Airways, ndege ndogo mpaka ya mapanga yale.
Naam, pa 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 pa.
Baada ya dakika 20, 25 imeteremka Mombasa.
Mashaallah.
Inaonyesha ikapakia pakia kidogo watu pale. Alafu tukalala Nairobi.
Ndio. Mliteremka.
Tuteremka tumelala sasa
Lakini ame hukuwa na hofu ya kuwa wewe peke yako na safari?
asi na wenzangu wale wanaosafiri wale ndio tumeshakuwa marafiki tena.
Huko unakokwenda huko hukuwa na hofu?
Huko wanakokwenda wao mbali na mimi kwenda mbali.
Naam.
Lakini katika safari ndo tuko moja.
Lakini hapa inaonyesha malezi ya Ami Muhammad, Ami Mas'ud kwamba yani mtoto katika umri kama huo tayari upo tayari kujitolea chochote kwa ajili ya elimu.
Naam. Ndio ile raghba ya kusoma, hamu ya kusoma.
Penzi.
Tukatoka Mombasa tukaenda Nairobi, tukaambiwa tutalala pale. Alfajiri wananiambia wale watu wa ndege tutakuja kama chumba kwa hoteli hivi pale pale karibu ya airport, tutakuja kuamsha.
Naam.
Mimi kushasali weka tayari, mimi wananiambia tayari tuende sasa.
Allahu akbar. Safari.
Tukachukua kampeleka airport. Tukapanda ndege kidogo kubwa, lakini ndio ile Africa Airways.
Ndio ndio.
Ha, ndege ikaruka ikateremkia Kampala, Uganda.
Ndio. Tu mnazunguka sijui vipi nyie.
Kampala na Nairobi si mbali.
Naam naam.
Si mbali. Si maana ni line moja ile ile. Tukitoka na Kampala ndio hiyo safari ya Misri.
Ndio.
Tukateremka Sudani tena wakati wa mchana hivi.
Allahu akbar.
Siku ya pili wakati wa mchana tukala chakula cha mchana pale. Haya, tukatoka Sudani Khartoum, tukalala katika boda za Sudani pahala panaitwa Wadi Halfa.
Samahani, hapa ami tena sio ndege.
Ndege hiyo, ndege Sudani kubwa eti.
Ndege tena. Naam naam naam.
Ndege lele. Tukalala pale leila mbili, tumelala.
Allahu akbar.
Leila mbili tumelala njiani. Ya tatu ndo tumefika Masri.
Allahu akbar.
Ya tatu. Na kule Masri palikuwa na kijana mmoja anaitwa Abdallah Mas'ud Riyami, mtoto yule bwana alikuwa soma chuo chake kule chuoni kwa ndugu yake Sheikh Salum, yeye kaka yake katangulia kwenda kusoma yeye.
Riyami. Mash. Naam. Naam.
Yeye kapelekewa simu barkia zile za karatasi kwa mpokee Al-Ghaithi.
Ndio.
Yeye akababaika sana, akasema nani Al-Ghaithi huyo anakuja?
Subhanallah.
Simjui. Kumbe yeye tumesoma pamoja Muslim Magharibi ya kwanza.
Mashaallah taala.
Akamfikiri ami yangu ndo alikuwa mtu maarufu Ami Hussein, alikuwa rafiki yake kaka yake.
Ndio.
Aliponiona pale tena airport ndo tukajuana. Alafu kafikia pale mimi ndo mtu wa mwanzo, mpaka akanichukua nyumbani kwake, akaniambia mimi hapa ninapokaa mimi nakaa na watu ndani ya nyumba yake, anakaa yeye na Bwana Salum Seif Al-Maamiri, Mungu amrehemu.
Mashaallah. Allah rahma.
Yeye Bwana Salum anakodi nyumba, alikuwa yeye kawapeleka watoto wake kusoma Misri tangu 1920 na kitu kama hivi.
Miaka 1920 na kitu huko. Allahu akbar.
Kwa sababu mwanawe mmoja anaitwa Seif bin Salum kazaliwa Kahira 1926.
Mashaallah.
Yule bwana alikuwa mwenyeji kule, kauza mali yake Unguja, anasomesha watoto wake.
Allahu akbar.
Akaenda Unguja na watoto wake wengi wamesoma kule, madaktari wamekuja kufanya kazi hapa wengi katika hao.
Allahu akbar.
Mungu awarehemu waliokuwa wameshatangulia.
Amin, amin. Amin.
Akanambia mimi hapa nafsi yangu nimekaa kwa huyu bwana na mke wangu na watoto wangu. Mimi nitakupeleka hoteli karibu hapa, na wewe una jamaa zako unaongojea. Kabla basi hiyo hoteli wenye nyepesi nyepesi,
Hapo nasubiri wale wenzako waje.
unaongo subiri hiyo waje.
Wale 11 wale. Naam.
Pametokea bado vile vile, akanipeleka hoteli ya karibu na pale na mtaa, na hoteli iko mpaka leo. Nimekula nikaenda masi miaka mingi naitazama ipo, inaitwa Funduq Sharq Sayyida Zainab, katika midani Sayyida Zainab, hujenda Alqahira wewe.
Mashaallah taala. Allah. Mashaallah. Siyafika.
Basi ipo mpaka leo imesimama.
Mashaallah taala.
Almuhimu nkalala siku ile, na kulikuwa na kijana mmoja kampeleka ya Abdallah siku ile, anaitwa Ahmed Amran Marubi.
Naam.
Yeye katoka Dubai kwenda kutaka kusoma vile vile.
Ndio.
Tangu hapo hotelini nimempeleka Ahmed Amran, na utakuwa hapo hapo. Tukakutana pale tukalala ile usiku mmoja ule. Ala, asubuhi mimi ghorofa ya juu sana, natazama juu na chini, naona watu wana magari makubwa yale wanasherehekea. Nikamwambia mwenyeji wangu yule Ahmed Amrani, mbona kuna ghasia chini huku?
Sherehe gani?
Akanambia la, leo ni mwezi 27 Yulio. Hawa 23 Yulio ndio imekuja revolution yao tangu 52
Ndio. 52. Naam.
wamepindua mfalme.
Ndio.
Kumbe sio mambo yale bwana, ilikuwa masherehe yao ile kitu kingine kabisa.
Subhanallah. Kitu gani?
Baada ya nini kunywa chai na nini kutoka magazeti, Abdel Nasser alikuwa kazichukua kampuni ya Kiingereza na Mfaransa ilikuwa ikiendesha Kanati Suez, Suez Canal,
Kama vile ameikomboa Kanal Suez.
kaiamim kwa Kiarabu, kaiamim yani kaichukua, kawafukuza wale. Kwa nini kawafukuza?
Allahu akbar. Kwa nini?
Yeye alikuwa anataka kujenga dam sad kwa Kiarabu huku Aswani huku izuie Nile ili wapate maji kwa njia fulani wanazotaka wao ya kupata umeme na nini.
Naam. Ndio, ndio. Ndio.
Wale wakakataa kumpa mkopo, la Mwingereza wala Mfaransa wala Marekani. Yeye adabu yake sasa nitaichukua hii kampuni inatia pesa nyingi.
Allahu akbar.
Ikawa wale wakahamaki, kwa nini umechukua hii kampuni bila kutupa habari? Na ile Kanati Suez ni ibara ni imechimbwa baina bahari mbili, bahari al-Ahmar na bahari al-Abyad al-Mutawassit.
Ndio, ndio, ndio. Mutawassit, naam.
Imechimbwa pahala fulani, hizi inaweza kupita meli shortcut.
Shortcut, njia fupi ndio.
Wachimba wao na wakiendesha wao, na ina pato kubwa.
Ndio, ndio. Naam.
Wakahamaki kahamaki zao wafanya nini? Apigwa Masri, kapigwa Masri 56, na sisi tuko kule bado hatujaanza kusoma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ikawa mtihani mkubwa, udwanu thulathi, wanaompiga Masri nchi tatu, Mngereza, Mfaransa na Mwisraeli kaingia kati naye.
Subhanallah ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ikawa sisi tulikuwa kusoma, mambo yote yamefungika.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ikawa tukatoka hoteli pale tukatafutia pahala pa kujipachika, nyumba yote ile mpaka ifunguke.
Allahu akbar. Na mlikaa wapi ami?
Muhimu
Mlikaa wapi katika siku?
tulikodiwa nyumba.
Na vita vilikuwa muda gani?
Na vita vilikuwa vimeendelea kiasi miezi miwili hivi, lakini Mngereza tena akaingia Marekani kati, wakasitisha vita.
Subhanallah ta'ala.
Yakazungumzwa mambo kwa wale ndio mshaikosa ile Kanati Suez, na sisi tulifunguliwa maofisi tukaanza mimi nikaingia Lazari nikafanyiwa interview nikapata secondary, na wenzangu vile vile, kila mmoja kaingia ndani ya skuli zake, walioingia Lazari, walioingia Maskuli mengine waliingia udaktari, wenzangu wengine walikuwa na secondary tangu Unguja, Cambridge walikuwa nazo.
Mashallah. Mashallah taala. Aha. Mashallah.
Mmoja katika hao Dr. Masoud Abadi na Muhammad Amur Riyami,
Mashallah taala. Mashallah taala.
alikuwa yeye kaanza hata hajamaliza secondary.
Naam.
Almuhimu tukawafikiana. Nikakuwa nimechukua masomo yangu secondary miaka 4 na jamia miaka 4, kumaliza 64 tena, miaka 8 imepita.
Mashallah taala. Allahu akbar. Aha.
Hala wakati wa kumaliza matokeo mapinduzi Unguja Zanzibar,
Mapinduzi Zanzibar. Allahu akbar. Sasa nyinyi mlikuwa mna hamu ya
imetumiwa mapinduzi. Mimi sijaingia mtihani wa mwisho ule, lakini nikaona bora ni pasi, alafu Mwenyezi Mungu atafungua mzungu wake.
Kwa hivyo mnasubiri mtihani mkasikia kwamba mambo yamewaka moto huku Zanzibar.
Tumesikia tu yale mambo tukuyafuata sisi, mambo ya moto.
Naam.
Ikawa sisi Unguja kuna jeshi na Omani bado siku zile ilikuwa haijawa tayari kwa kuja kufanya kazi na hivi na hivi.
Hapa mi Masoud nazungumzia swala la kina wazazi wenu, lakini swali hili tutajibu katika kipindi kijacho. Unasemaje? Wazazi wako wakati nyinyi mpo katika nchi ya Al-Azhar, mlikuwa mnawasiliana nao vipi na habari ya kwamba kuna mapinduzi Zanzibar iliwafikia vipi na vipi mliipokea? Haya tutayazungumza katika kipindi kijacho inshallah taala. Sawa Sheikh Masoud?
Sawa sawa.
Barakallahu fikum. Ndugu mtazamaji, nafikiri labda una hamu kubwa kujua bado yale ambayo yaliyojiri baada ya hayo aliyotaja ami yetu mpendwa kabisa Ami Masoud bin Rashid bin MASOUD AL-GHAITHI, lakini pia inshallah katika kipindi kijacho hadi tunapokutana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.